Kuwa tunapeleka wagonjwa nje, wakati mwingine tunatafuta utaalamu kutoka nje, lakini pengine utaalamu huo upo hapa hapa nchini, au uzoefu huo upo hapa nchini, au matibabu hayo yanaweza kupatikana hapa nchini. Hiyo ndo maagizo ya serikali zote mbili, na ndio maana tukafanya ziara ya kwanza, tulikwenda Muhimbili, tukakutana nao, tukaangalia wao wana fursa gani wanaweza kutusaidia, kwanza kitaalamu, lakini na pili huduma ambazo tunazitoa ambazo tunazitafuta wakati mwingine kutoka nje. Na leo tumekuja Aga Khan. Nataka niseme kwamba kuna mambo ambayo mimi mwenyewe sikujua kama yapo. La kwanza sikuelewa kama tunaweza tukaunganisha utaratibu wetu wa radiographers tukapata pahala tukasomewa taarifa zetu bila kutafuta watu wengi wa kuajiri. Pamoja na kwamba ni sehemu ya kupunguza ajira, lakini vile vile ni sehemu ya kupata information haraka na mgonjwa akatibiwa na kadhalika. Nasema ni jambo moja ambalo tumejifunza kwamba kesho asubuhi tukiamua Mnazi Mmoja tunaweza tukaunganisha hapa, basi tukaondosha tatizo la kusoma hizi images ambazo tunazisoma kila wakati. Tumeona taaluma ambayo inatoka hapa vile vile kwamba tunaweza tukaleta wanafunzi wetu hapa wakapata training, short course na long course vile vile wanaweza kupatikana. Tulikuwa nayo program nyuma ikasimama. Kwa hiyo ni eneo jingine ambalo tumejifunza kwamba wenzetu wanafanya. Lakini vile vile kitu ambacho kimenipa faraja sana ni swala zima la kuhakikisha kabisa mama na mtoto kama kifo kitatokea iwe ni bahati mbaya sana. Si jambo la kawaida kwamba katika kipindi cha miaka miwili hawajapata kesi ya kwamba mama au mtoto amefariki kutokana na huduma ambazo hakuzipata nzuri. Sema hili ni jambo la faraja sana kwamba tunaweza kabisa tukapunguza vifo vya mama na mtoto kwa kutumia tu huduma nzuri ambayo inatakiwa kutolewa. Sisi katika wizara yetu ya afya mara hii Zanzibar, lengo letu kubwa ni kutoa huduma bora. Sasa huwezi kutoa huduma bora kama hujawaona wale wenzako wanaotoa huduma bora wanafanyaje. Sasa moja katika ziara ambayo tumeifanya hapa tumejifunza hilo na tumeona kwamba tunaweza tukashirikiana na wenzetu na tunataka sisi kuboresha hizo huduma bora. Hawa wenzetu waliotutangulia wanafanyaje na wamefanyaje na tunaweza tukafanya nini. Kwa nasema nimefarijika sana katika ziara hii kwamba haraka haraka tunaweza tukapata taaluma hata ya gharama za mna ujenzi, vifaa gani vinahitajika, blood test pale inachukuliwa within 4 hours unapata taarifa zako. Kwetu sisi bado hatujafikia stage hiyo, kuna usumbufu hapa na pale. Yote haya ni mambo ambayo tumejifunza hapa kwamba kumbe tukifanya investment, proper investment, maana investment lazima ifanyike, lakini proper investment basi matokeo yake ni mazuri zaidi. Nasema ni jambo la faraja sana na kwamba tunaweza tukazalisha wataalamu wetu hapa ndani bila kwenda nje. Nasema hili ni jambo moja kubwa sana nililofanya. Lakini la pili ambalo la muhimu sana, wenzetu Aga Khan Foundation wana vitu vingi wanavyofanya na hilo tumejifunza vile vile tena zaidi leo. Bahati nzuri mimi nilikuwa na background kidogo, nilikuwa hapa na pale nafahamu, lakini sasa kuna maeneo tunaweza kuongeza. Kwa mfano Zanzibar kule wana Serena Hotel na kadhalika. Nimewaomba waje tena waangalie namna gani tunaweza tukashirikiana ili tumwalike na His Highness vile vile naye aje afanye kama alivyofanya huko nyuma ili kuendeleza miradi ambayo tunafikiri tunaweza tukaendeleza kwa manufaa ya watu wetu. La tatu, watu wote wakipita huko nje wanaona Aga Khan ni very expensive, huwezi kumleta mgonjwa, lakini sio kweli. Wana huduma nzuri nzuri wanazotoa, hazina gharama kwa upande wa wananchi. Kwa mfano swala la plastic surgery, yani mtu aliyeungua moto na kadhalika, anaweza kupata huduma, donors wanalipia, huduma inaweza kupatikana. Nafikiri maeneo tunaweza tukaanza nayo. Kwa ufupi nasema mafunzo, ziara hii ni fupi, lakini manufaa yake na matunda yake ni makubwa sana. Na mimi nashukuru sana wenzangu tuliokuja nao, Dr. Ali kutoka Mnazi Mmoja Hospital mkurugenzi, Dr. Juma ambaye ni mkurugenzi mambo ya tiba. Naamini tumejifunza vizuri, lakini na coordinator wetu ambaye yupo hapa, tukiwa na shida yote tukimwambia basi nenda Aga Khan, anaujua mlango wa kuingia na kutokea kwa urahisi zaidi na kuweza kupata information.
Shukuru kwa kuamua kutembelea Aga Khan kwa sababu uamuzi ni wa kwenu. Mngeweza kwenda kutembelea hospitali nyingine, lakini mmeamua kuja kutembelea hospitali yetu, na imani kwamba mmefarijika na mmeweza kuona vitu ambavyo mlipenda kuviona, lakini pia inatia faraja kuona kwamba huu ni mwanzo wa ushirikiano kati ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na taasisi yetu. Tuna vingi vya kuweza kuwapa, lakini tunaamini pia tunavyo vingi vya kujifunza kutoka kwenu. Kwa hiyo yale yote tuliyozungumza na kukubaliana, nadhani tusiishie hapa kwenye kutoa taarifa kwa waandishi wa habari, tuanze kamati zetu kukutana na kushirikiana na kuweza kuona tunaelekea wapi. Kilichonifurahisha zaidi ni kuona kwamba mmefahamu sisi Aga Khan ni watu gani, kwa sababu huko mtaani Aga Khan watu wanadhani ni sehemu ya kufika watu fulani, lakini sio kweli. Asilimia zaidi ya 80 ya wateja wetu hapa ni Watanzania wenzetu.
Kwa hiyo tunadhani kwamba wagonjwa kutoka Zanzibar wanaweza kufaidika na huduma zetu tunazotoa hapa. Mmeona taasisi yetu ina vifaa vya kisasa sana, lakini pia tunao madaktari na wauguzi ambao wamebobea, na ndiyo maana hospitali hii ndio hospitali pekee Tanzania ambayo imeweza kuidhinishwa na JCI. Na tumezungumzia habari ya vifo vya kina mama na vifo vya watoto. Yote haya yanalenga kwenye kitu kimoja tu, ubora wa huduma unayotoa. Na ubora wa huduma sio tu huduma inayotolewa na daktari na mkunga, lakini pia je, na mteja wako ameionaje huduma yako? Ndio tunavyoangalia sasa hivi kulingana na Shirika la Afya Duniani. Kwa hiyo tutashirikiana na nyinyi kuwasaidia ili na nyinyi muweze kufikia viwango vya kutoa huduma bora inayotakiwa kwa faida ya wananchi wetu wa sehemu zote mbili za Muungano. Asanteni sana.